Habari gani mwana KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni DA wa KOA TV. Mdude Nyagali ameamua kufichua vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na mkuu wa mkoa wa Njombe ambaye ni RC Mtaka. Nataka nikusomee zile kauli ambazo hawa ma-RC wawili waliweza kuzungumza. Nianze na RC wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Albert Chalamila, alisema kama hutaki kununua gloves kajifungulie nyumbani. Lakini RC wa Njombe akasema sitaki kusikia mtu ameambiwa gloves hazipo. Hizi ni kauli ambazo ni kinzani ambazo ma-RC hao wawili wameweza kuzitoa kutokana na kauli ambayo alizungumza Albert Chalamila alivyokuwa na mkutano na wananchi pale hospitali ya Temeke. Aliweza kuzungumza kwamba kulikuwa na mama mjamzito ambaye alienda hospitalini na kisha akakosa gloves za kujifungulia, na alipowauliza madaktari akasema gloves zimeisha, inatakiwa achangie 50,000 ili waweze kununulia gloves. Lakini Albert Chalamila baada ya kupigiwa simu, hayo ndiyo majibu ambayo aliweza kumjibu kuwa kama hutaki kununua gloves kajifungulie nyumbani, kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao wa Twitter. Lakini RC wa Njombe ameamua siku ya jana kuweza kumjibu mapigo kwa kusema sitaki kusikia mtu ameambiwa gloves hazipo. Imekuwa ni kimbembe kweli kweli katika mitandao ya kijamii ambapo Mdude Nyagali naye amekuja na kauli yake. Alianza kwa kuandika hivi katika mtandao wa Twitter: sitaki kusikia akinambia au anatoza kujifungua, wala sitaki kuona hospitali yoyote inakosa gloves na vifaa vingine kwa ajili ya huduma ya kujifungulia kwa akina mama. RC huyu wa Njombe kama huna akaja akakopi kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akasema kama huna 50,000 ya kununulia gloves kajifungulie nyumbani kwa mmeo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya RC wa Dar es Salaam. Hapo ndiyo akaendelea zaidi kwa kuandika, hapo ndiyo mjue tofauti ya mkuu wa mkoa aliyeteuliwa kwa sifa na mkuu wa mkoa aliyeteuliwa kwa kujaza nafasi iliyoachwa wazi. Hayo ni maneno ambayo Mdude Nyagali ameweza kuandika kupitia kurasa wake wa Twitter akisema huo ndio tofauti wa mkuu wa mkoa aliyeteuliwa kwa sifa na mkuu wa mkoa aliyejaza nafasi wazi. Kama ilivyo ada yetu, nataka nisome comment mbili tatu kutoka kwa wajumbe mbalimbali wa Jamhuri ya Twitter. Wa kwanza anaitwa Ramadan, anasema mnataka mtu na nusu, sema huko alipo tu ndio shida CCM. Baba Babu anasema mkuu wa mkoa avesi mkuu wa vikoba. Gami TZ anasema Mtaka ni kiongozi mwenye utu sana, hata Simiyu alifanya vyema sana kipindi cha nyuma. Mteule anasema viongozi wa nchi mbili tofauti itakuwa. Gofu Laka anasema hivi Profesa Asadi agombea urais na Mtaka awe waziri mkuu, na Kilamila sukuma ndani. Gati Chibechi anasema hahaha. Lakini pia Kakaeni anasema mifumo ya uongozi wa nchi yetu ina changamoto sana, sio kosa hata la hawa viongozi, ni tatizo la mfumo wa kupata viongozi. Joseph anasema hii huyu Chalamila ipo kazi, sijui aliwaza nini. Wa mwisho namuona anaitwa Tanzania, anasema pongezi kwa rais. Hizo ni baadhi ya comment ambazo wameweza kutoa katika peji rasmi ya Mdude Nyagali alivyohoji kuhusiana na kauli hizi mbili za Viongozi wa mikoa, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Njombe, ambapo Albert Chalamila alisema kama huna 50,000, kama huna 50,000 ya kununua gloves kajifungulie nyumbani kwa mmeo. Lakini RC wa mkoa wa Njombe alisema sitaki kusikia mtu ameambiwa gloves hazipo. Hizo ni kauli ambazo zinajadiliwa sana katika mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania kutokana na video zikiwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii kutokana na kauli hizi mbili. Mwana KOA TV, una mtazamo gani katika hili? Unaweza ukashusha komenti yako katika sehemu ya comment section ili tuweze kujua una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini pia unaweza uka subscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu ya KOA TV. Karibu tena katika ulimwengu wa siasa. Pia unaweza ukatufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore. Tupo TikTok, tupo Twitter pamoja na Facebook. Na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Kwa heri.